Mastaa wa kikosi cha Simba kinachonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha wamewachanganya viongozi wa Simba kwa kutokujua ni nani ambaye ni mchezaji bora kutokana na kile ambacho alikionyesha katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kwamba kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Mkapa Machi 2, Simba ilipata ushindi wa mabao 6-0, huku bao la kwanza la ufunguzi likifungwa na Saido Ntibazonkiza dakika ya 7 akitumia pasi ya mshikaji wake Clatous Chota Chama ambaye katika mchezo huo naye pia alifunga bao moja. Bao jingine lilifungwa na Kibu Dennis, huku Mwamba ambaye anaingia katika rekodi ya kufunga mabao katika mchezo wake wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika akiwa ni Ladack Chasambi, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba akitokea kikosi cha Mtibwa Sugar. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, ameweka wazi kuwa wachezaji wa Simba wanachanganya kutokana na ubora wao, jambo ambalo linafanya kutokujua nani ambaye alikuwa ni mchezaji bora kwenye mchezo huo. Kwa namna ambavyo wanafanya inakuwa ni ngumu kujua nani ni mchezaji bora, kwa sababu kuna wakati unaweza ukasema labda ni Che Malone Fondoh, namna alivyokuwa akizuia hatari, akiruka vichwa na kuwavuruga wapinzani Jwaneng Galaxy, lakini unasema hapana, labda ni Henock Inonga ambaye naye pia akafanya kazi kubwa, alikuwa ni mgeni rasmi akikokota mpira na kutoa pasi za uhakika, lakini mbona unachanganywa hivi? Unarudi labda pengine useme labda ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, huyu mtu wa kazi ambaye naye kafanya kazi kubwa. Hapana, unatazama labda ni Ayoub Lakred, pengine Hussein Nahodha. Bado kazi zote wamefanya kwa ushirikiano mkubwa. Unaweza kufikiri labda mchezaji bora ni Shomari Kapombe, namna alivyokuwa akimwaga majalo. Hakika wanachanganya kweli kweli. Wote walifanya kazi kwa ukubwa na kwa ushirikiano, na wote ni wachezaji wa kikosi cha Simba, ambapo kazi walioifanya imeweza kufanya tukaweza kufikia malengo ya kuwa katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Bado kazi inaendelea.